Maelfu ya watu wanakodolea macho faini ya shilingi 20,000 au zaidi kwa kukosa kuwasilisha makadirio ya ushuru kufikia saa 6 usiku wa leo. Makataa ya halmashauri ya ushuru yanakamilika leo na watu wengi wangali kwenye foleni katika miji mbalimbali wakisubiri kuwezesha kufanya hivyo. Walioambulia kufanya hivyo katika kipindi cha lala salama sasa wanalalamikia changamoto za mitandao na kutaka muda zaidi uweze kuongezwa.
Ilibidi halmashauri ya ukusanyaji ushuru kutafuta mbinu mbadala za kuwawezesha Wakenya wanaongoja hadi kipindi cha lala salama kuweza kuwasilisha ripoti zao za ushuru, ili mradi tu wasikose visababu, kwa kuwa leo ni Jumamosi na afisi za serikali huwa zimefungwa. Mrundiko wa watu katika bustani ya Uhuru ukiashiria kuwa ni wengi waliotimiza ada inayotajwa kuwa ya kimaumbile, yaani kusubiri hadi dakika ya mwisho.
Nilijua kitambo ilifaa iritaniwe, lakini sikuwa na time. Leo ndo nimepata time.
Unajua, wakati wa mwisho saa zingine huwa inatubidi kwa sababu wakati mwingine tumeajiriwa, sasa inakuwa shida kuja ile wakati inatakikana. Masaa ya kazi inakuwa inatubana kidogo.
Foleni zikionekana kusonga kwa mwendo wa kinyonga na wengine wakilemewa na mkondo na kutafuta pa kujipumzisha. Ni wengi ambao bado hawawezi kujifanyia wenyewe kwenye mitandao na walikuwa hapa kutafuta usaidizi wa kuweza kutimiza wajibu huo kwa wakati unaofaa.
Nilikuja hapa saa 1, kapata line, nikapanga, system iko chini, tumekaa mpaka saa hii tujakula. Tunaomba tu hata at least wangetuongezea hata siku. At least hata kuna watu wengine labda ikifika hiyo masaa saa 6 usiku hawatakuwa wamehudumiwa.
Jijini Mombasa hali si tofauti, mamia ya wenyeji wakifurika kwenye makao makuu ya afisi za ukusanyaji ushuru kutafuta usaidizi ili waweze kukamilisha shughuli hiyo, na kama ilivyo ada.
Kwa kweli kama serikali inaweza ikatuongezea siku kidogo angalau tukamalizana na hii issue, manake sasa hivi hata hatujui kwamba tutafanya nini.
Wakenya wengi hapa, wengi wetu wana maradhi ya sukari na huwezi hata ruhusiwa. The ones who are wenye wanaingia ni wenye watoto, mjamzito. Sasa mwenye maradhi yake itabidi tu ung'ang'ane tu kupanga foleni, jua likuchome, ndo hivyo. So I beg watu ongezee until Wednesday. At least it will be fair for us Kenyans.
We should be heading to more than 3.5 million by now, and the numbers are still growing.
Mjini Nakuru wakusubiri kipindi cha lala salama wakipanga foleni kwenye maduka yanayotoa huduma za tarakilishi na mitandao, changamoto zikiwaandama.
Na nimekuwa nikijaribu kufile my returns since morning. I came here in the morning na niliacha kazi yangu nikakuja hapa kufile, lakini after an hour there was no success in doing it. Later baadaye tena nimerudi na mpaka saa hii ni saa 10, lakini bado sijaweza kufile my returns. The network is not going through.
20,000 siwezi lipa. Yenyewe nishalipa tax yenyewe na si ati wananirudishia. So hiyo 20,000 pia silipi. Hiyo ni kama kuninyanyasa. Wanataka by the way ni kama wamenyonga system yao saizi, hata hatuwezi fanya chochote ndio tuweze kulipa hiyo 20,000.
Kama jana na juzi system imekuwa na shida na imekuwa ni vigumu sana, kwani hata wengine hawajai file returns. Unapata lazima ufile ya 2015, 2016 na 2017.
Wengi hapa wanasubiri kuona iwapo kuna uwezekano wa kuongezewa muda wa kuwasilisha ripoti zao za kodi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.